Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Ustadhi, afadhali nimekukuta. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam bwana.
Huwezi kuamini nimekuja na mazuri.
Zatoka juzi bwana.
Salama sana ustadhi.
Alhamdulillah, mimi nashukuru buheri wa afya, natoka zangu kuswali dhuhuri, nasema acha nitulie hapa nyumbani.
Ndio. Ndio. Sasa unamkumbuka yule mama alifanya kisomo pale ndani pale kombani pale, unamkumbuka Kisomali?
Mama Fauzia yule wa Kisomali
Mama, mwenye shepu hivi. Msikize kwa makini sasa.
Mambo ya mashepu tena, astaghfirullah bwana.
Yule mama anataka umuoe mke wa pili. Ameniomba kabisa umuoe mke wa pili. Na atakuwa amenielezea mimi mwenyewe nikasikia kweli kwa imani nilionayo, huyu ustadhi wangu atayaweza ya.
Yataka kuolewa.
Wewe unasemaje? Wasemaje? Yaani mimi nasikia kila kitu hapo. Umekuja sio na mwanamke Kisomali, wataka kumpatia mume wangu amuoe tena. Wewe hutaki mke? Hutaki mke?
Niache niongee naye.
Na wewe. Wewe una nguvu gani za kuoa wake wawili wewe?
Nimeona ni mambo ya dini shemeji.
Wewe una nguvu gani za kuoa wake wawili wewe?
Mke wangu nisikilize,
Eh? Hakuna kuondoka. Alafu mimi sikuogopi bro, sikuogopi.
umeniletea balaa, umeniletea balaa ustadhi.
Ushanisikia? Mimi sikuogopi na wewe sikuogopi. Naweza wafunga pamoja nikawapiga mpaka mkashangaa. Hakuna kuingia ndani.
Shemeji,
Kondo vipi? Wewe Msomali anakuja lini? Wewe Msomali yuaja lini hapa nijipange? Maana mimi niko tayari na chochote.
Mke wangu acha tutayaongea polepole tujue tutafanyaje.
Alafu wewe bro. Yo.
Mimi sio bro, ni ustadhi hapa.
Mwanangu mimi sitaki ujinga. Usiniletee pigo ambazo hazieleweki hapa.
Unaibisha mbele ya watu.
Sitaki kujua.
Mimi naswalisha pale msikitini.
Mbona wewe waniaibisha unataka kuwa Msomali?
Sijataka kumuona.
Wamtaka. Sasa ingia kabla sija ingia ndani. Ndani. Sasa ingia ndani.
Mke wangu angalia.
Leo hautoki, hakuna cha nini wala nini. Na mgoja mwanamke wa Kisomali aje hapa. Sitaki kunichanganya kichwa changu mimi. Yaani upange pange mambo yako na marafiki zako kwa alafu nje mletee upuzi hapa. Wewe utakunya humo ndani leo, utalala humo ndani, utakula humo ndani. Hakuna kutoka nishasema.
Ni muda wa swala huu mke wangu.
Kwenda zako.
Jomba, unajua kuozesha wewe.
Hebu
Unajua kila siku kuozesha wewe tu, kila siku unajua kama tutia gharama tu kila siku wewe. Hebu tulia. Unajua tumegharamika sana hapa sisi.
Jomba. Sasa huyu kila siku anataka ananiambia, wewe utanioa lini? Mimi nataka kuolewa.
Tumegharamika sisi, lazima tukuozeshe wewe. Unataka kuozesha kwa nini sasa?
Mimi sitakuoa.
Wewe tulia, kutukuozesha huyu.
Nataka kusema na shangazi. Hebu niache.
Tulia, tulia.
Sitaki mimi, hebu niache hapa.
Sasa nini? Sasa nini? Hebu mfungue mchumu. Sasa nini sasa? Hebu tulia mwenyewe kwa kuchumu.
Niko hopeless. Jomba lakini.
Yeah. Fungua, fungua, fungua mchumu wewe.
Haya tayari.
Mchumu tena.
Jomba. Jomba. Kwani napenda kufanya nani mbona kama hivi?
Na kwa Ture hapo, wewe ni kwa Ture hapa. Kwa Ture boutique hapa sisi sasa hivi.
Sasa ndio napendeza hivi.
Si ndio ni hiyo ya kawaida hiyo.
Nono wewe, hebu kuchumu. Nilikana kaya. Anameta kuria hiyo. Jomba anameta kuria.
Yeye wako hiyo.
Wangu Fatuma wangu, njoo kwanza hapa.
Yeah, pata maveli, pata suti. Ofa ndiyo hiyo ya Turea Boutique kama mnavyoona, kuna maveli ya kila aina, kuna suti za kila aina. Mwezi ni huu tu. Ofa ndizo hizo. Fika, pata suti yako, pata veli lako. Asante kwa kuburudika.
Nilikupenda kabla hujanihakikishia kuwa unaweza kuwa mtu bora kwangu. Nisingeweza kukupa hisia hizi kama usingenipa ile imani ya kwamba kweli unanitunza moyoni. Ni kama mtu anayesemwa kuwa mdhaifu mbele za watu, lakini moyo wake umejificha sehemu ambayo ni ngome ya uimara wake. Ndivyo ninavyoishi mimi na wewe. Kila asubuhi na kila usiku ninaweka ahadi juu ya ndoto zako. Nilichagua heshima yangu kuwa juu yako ili hata ukiwa mbali au ukiwa kimya, bado niwe sehemu ya kulinda hadhi yako. Sio kwamba najihofia, ila naheshimu hisia zako kwangu bila kukuumiza, bila kukufanya mnyonge. Naamini katika wewe. Nilipomwambia kuwa moyo wangu unafanya makazi kwako, waliniambia maneno mazito, maneno ambayo nisingependa kujua kama ni ya kweli. Ila nilinyamaza, sikuungana nao. Nilijitetea kwa kukusifia na kukuamini mbele yao. Safari ya kuridhika juu yako haikuwa rahisi, ila kila neno lako, ahadi zako na ukimya wako vinanifanya niamini bado kuna mtu bora ndani yako. Na hata nikisikia habari zako za nyuma au za siri, sitakuwa wa kwanza kuzihukumu. Nakupenda, na kuamini, na ukweli kuhusu moyo wangu umesimama hapo.
Kaka, vipi kuhusu kijijini? Maana nimeondoka muda.
Hali ya kijijini kama unavyoijua kijijini, afu ukicheki na hili jua kali, hali imezidi kuwa mbaya.
Ina maana yale mazao niliyoyaacha hamjavuna hata gunia moja?
Gunia moja, yaani ninavyokuambia hali ni ngumu.
Habari zenu?
Salama. Katamini. Habari. Samani. Salama. Karungu samani. Huyu ni kakaangu. Anaitwa Chalamanda. Kwa hiyo ametokea kijijini.
Oh, karibu sana bro.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.
Yaani jisikie huru kabisa.
Haina shida.
Hapa ni nyumbani kaka. Umesema unaitwa nani?
Chalamanda.
Oh, karibu sana kaka.
Asante bwana.
Yaani jisikie kama uko nyumbani sasa. Karibu.
Karibu bwana.
Mima baadaye.
Aya sawa baadaye. Vipi kuhusu baba na mama, maana nimewamisi hatari.
Mama hawajambo kama unavyowajua tena.
Ehe, na vipi ba mdogo naye?
Hajambo kama unavyomjua maokaoka yake yale aachi tu.
Maana nimemisi ba mdogo he.
Ndo kama hivyo, ila kwenye huu mjengo umekaa vizuri huu. Angalia, sijawahi kuingia kabisa kwenye mjengo kama huu.
Ah, kaka na wewe. Usijali. Mimi basi ngoja niende nikapike, maana tayari nishawasha moto. Si unajua? Niandae maandalizi ya chakula.
Kijijini wananiulizia wapi mima kapitia. Kijijini wananiulizia mima wapi kapitia. Watu wanahangaika huku na kule, labda angalau wataniona. Wanahangaika huku na kule, mima wapi umepita, wapi nitakupata mima,
Gengeni.
Oh, naam.
huonekani mima,
Tena huyo.
Nataka nazi.
kila njia nilizopita sikuoni
Na nini?
Nigie na kitunguu.
mwenzako, nalalamika
Kitunguu hiki hapa.
Nigie na karoti.
sana, wapi nitakupata
Karoti hii.
Nigie na hoho.
mima, wapi
Hoho hili hapa.
Nigie na limao.
ulikokwenda mima, kila njia nazopita sikuoni, nabaki nalala
Na limao. Ila. Asante. Haya. Karibu he.
Aya.
kila kona, mara kule, kila kipiga macho sikuoni, kila kona, mara kule, wapi
Kibomoto, habari yako?
Ah, salama baba, vipi hali?
Salama tu. Vipi maendeleo ya biashara?
Ah, tumshukuru Mungu hivyo hivyo inaendelea.
Eh, sawa sawa.
Eh.
Sasa
Ndio.
huyu ndugu yako Chalamanda umeshawahi kufanya mawasiliano naye?
Sijafanya mawasiliano naye bado, ila nitaweka salio baadaye kidogo nitampigia, afu nitakupa mrejesho.
Sawa basi, fanya hivyo bwana.
Basi sawa baba.
Eh.
Haya baba.
Mimi naenda.
Haya.
Baba,
Sophie, nimekwambia achana na mimi Sophie bana, achana na mimi Sophie.
baba, lakini nielewe mwenzako, mimi nakupenda.
Wanipenda? Wewe niweza mimi expensive life, mimi naishi expensive life.
Baba, lakini silikuwa wanipenda.
Usinishike Sophie.
Baba, basi nisikilize mwenzako, nakupenda.
Sophie usinishike. Sophie, Sophie usinishike Sophie.
Baba, mimi sioni mwanamume mwingine isipokuwa wewe baba.
Please, please bana. Wewe unaweza kunimudu mimi? Ukiniangalia unaweza. Sophie bana, mimi nakwambia Sophie.
Wewe nini wewe?
Eh?
Una nini wewe? Enuka hapo. Wapiga magoti una nini? Wewe ankufanya nini wewe?
Ha?
Ankufanya nini? Nitakuchapa mbao sasa hivi. Ankufanya nini wewe?
Ha?
Anitaki.
Ha?
Wewe mimi nakwambia
Wewe unamfanya nini wewe?
ha? Wewe mimi nakwambia sikutaki.
Uniambia unitaki.
Wewe Sophie, una shida gani? Una shida gani? Unatakaje?
Nataka kuolewa na huyu mama.
Wewe utamuoa wewe.
Ha?
Usiniletee ujinga, nitakufumua ubongo mimi nakwambia, nitakufumua ubongo wewe.
Wewe mimi nakwambia sikutaki wewe. Wewe mimi nakwambia sikutaki.
Wewe mtakini wewe usinipandishie sauti mtoto wangu, usinipandishie sauti.
Nataka nipige.
Ha?
Mimi nitakunyonga, usiniletee ujinga, kaa chini hapa. Kaa chini hapa mimi nakwambia kaa chini.
Mama niozeshe na huyu namtaka.
Kaa chini. Wewe kaa chini wewe, mimi nakwambia wewe unaniletea ujinga mimi, unaniletea ushombi shombi wewe.
Ha?
Mimi sichezewi na huyu ni mtoto wangu, je, utamuoa tangu ataka utamuoa. Tangu ataka mpaka utaki.
Tamua, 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 tamua.
Utamuoa, mwambie.
Basi mama nivalishe.
Mwambie. Mwambie I love you.
I love you.
Mwambie I love you Sophie wewe.
I love you.
Sophie.
Mama.
I love you, Sophie.
Mshike mkono.
Unajua huyu ni mtoto wa Bakhresa, huyu mama ana pesa huyu.
Mshike mkono.
Wewe usiniletee ujinga, mimi nakwambia nitakutoa ubongo, wewe usinichezee, nitakutoa ubongo nakwambia.
Ha?
Mchukue wewe.
Wewe mamangu ajua alifanya kazi polisi nisikilize.
Mchukue, mimi nakwambia mshike mkono aende naye huyu. Ndapeleka kwa Chief Kadhi kwa niletea mimi ujinga wewe. Wewe twende huko wewe. Ah, wewe Sophie naye mtoto mjinga mjinga tu apigishwa magoti amwomba nini huyu?
Unasikira mwana misi. Mimi nakwambiraga kweli, ikakangunga kweli na mimi mtu uzima mumri ukaviye visanaenza mtu kutulia na.
Mama.
Mwanamisi.
Kumekucha, kumekucha.
Yaani Mwanamisi unataka azewe? Ha? Unataka azewe?
Uona kala mumbea. Sasa nakukera nani mwana mesi? Mwenenu.
Muulize.
Ah. Hiyo mumbea tu kawaida.
Mwanamisi, tava na maisha iva.
Mama we.
Tava na maisha iva.
Uonavyo.
Sasa Mwanamisi, aya anaenza baba amana wonenza iyo mzee iyo anaenzera watu lawama.
Mimi na mashamba. Na mashamba mimi chamba naguzaika mwenga yu mwana mimi naweza kumtega una shamba labda.
Unawezani we?
Kuna hata chizi plot labda kama unaona mchenga chenga yu mwanangu.
Mtu kaeleweka Mwanamisi we unenzani Mwanamisi utikaolage mzee wa mutu iyo. Mzee mba yumri ukavia. Mwanamisi.
Mwana mimi sisikize gaiyo. Uje vijana siku hizi.
Aya, kama unataka kugawana iyo. Uwana wewe unazendeza.
Wabakizwa hivyo tu gombea ombea.
Unazendeza uwe.
Na gosi ni ukosefu kusoma dini inyu. Ye mtume mwenye olola Aisha, Aisha miaka 7. Mwanamisi, unasikia maneno yangu? Mama mimi ndakutere na sikuchenga. Ndotoka nkulole huo. Uwiya.
Mama Tamiu,
Mume wangu.
unajua mpaka sasa hivi swala la hisa zetu limekuwa ni ngumu sana, changamoto. Hisa ni kidogo na hatuwezi kukopeshwa.
Kwa nini?
Yaani hapa mpaka mwezi wa 5 nadhani na tunaweza tukakopeshwa, kwa sababu kila nikiangalia hisa pale ni kama 1,600,000. Kwa hapa nadhani mpaka mwezi wa 5 huenda ndio ikawa.
Oh, mume wangu. Mbona mwezi wa 5 mbali sana?
Ndio hivyo sasa, kulingana na changamoto zilivyo, sasa unajua mambo ni mengi sasa hivi.
Shauri.
Oh, marhaba.
Marhaba mwanangu, umeamkaje?
Salama.
Vipi, naona tayari safari imewadia?
Kama hivyo safari imeshawadia.
Na begi tena. Aisee, kweli umeipania. Sasa nani Chalamanda? Mimi ningeshauri kitu kimoja. Kwa nini tusingekaa hata mwezi mmoja hivi?
Ni kweli, lakini kukaa mwezi mmoja na kutokana na hali niliyoiacha kule, kwa kweli, kwa sababu Mima kule wakati anaondoka kijijini, katika mazingira ambayo aliondoka nayo, aliondoka bila taarifa ya mtu yoyote kujua.
Ndio.
Lakini mwanangu, kwa sababu wewe ushampata Mima, kuna sababu gani ya kukimbia haraka haraka kijijini? Tungekaa kaa angalau hata mwezi mmoja ndo ukaondoka nyumbani. Lakini mbona wawai hivi jamani?
Ni kweli ningekaa hata huo mwezi mmoja, lakini yani kwa sababu mimi wazee wameniagizia kwamba nije nimtafute Mima halafu nirudishe taarifa, lakini nikiendelea kukaa hapa wale kule watajua na wasiwasi. Kwa hiyo bora mimi niende nirudishe taarifa.
Sawa. Mimi naona mke wangu, mimi naona kwamba isiyo changamoto sana ya kumzuilia.
Mume wangu.
Tutengeneze tu mazingira kwamba arudi, kwa sababu mambo ya familia ndio kama hivi. Sasa ila tu mimi ninachopenda kusema Chalamanda,
Ndio.
yani wewe hapa kama unaondoka ondoka salama, na uiambie familia kwamba Mima ndio ipo katika mikono salama. Nadhani wewe mwenyewe umeshuhudia.
Sawa.
Na kama umeshuhudia hilo basi ukaiambie familia kule.
Chalamanda mwanangu, ndio wewe rudi kijijini. Ila ukifika huko usitosahau.
Mimi siwezi
Usiende huko ukakaa sana ukasahau kurudi kijijini.
Siwezi kuwasahau.
Eh?
Yes.
Tumpatie kidonge kiasi cha pesa ambacho itaenda kumsaidia.
Hakuna shida mume wangu. Haina tatizo.
Sawa. Chalamanda. Sawa. Hii pesa utafanya nauli na pia utamkabidhi mzazi wa Mima ama familia yenu kwa ujumla.
Shukrani sana, asanteni.
Hakuna shida mwanangu, karibu tena.
Asante, shukrani.
Muda wote karibu.
Asante.
Na hii kweli imekuwa ni hatua ya baraka, maana umeanza kufika kabla sisi hatuja kuja huko.
Basi naombeni basi mnipe ruhusa niondoke.
Sio kukuruhusu. Ngoja nikutoe kidogo upate
Ngoja baba msindike.
Ila shida.
Safi kijana. Leta nikusaidie. Okay. Sasa mkangu, ngoja nisindikize kidogo.
Mimi naenda.
Haya mwanangu, uwe ni salama.
Na.
Nyumba ikiwa na wageni raha, lakini wakiondoka nyumba yapooza. Mtoto ana nidhamu ya hali ya juu. Jamani, ila watoto wa kijijini amelelewa kwenye maadili mazuri.
Ishi hapa miezi mitatu na la raha sana hapa.
Kijana yangu, mi nafika ndani kidogo, nakuja.
Sawa.
Sawa?
Wacha nikae tu hapa.
Wewe nataka juice ama chai?
Mimi nataka juice.
Or even coffee?
Juice, nipe juice.
Aya, sawa kijana yangu.
Ya bwana. Waishi maisha mazuri mwanadamu, dakika dakika unaletewa juice, hujakaa vizuri, ushaletewa chakula. Wala tu ukicheruka. Mwanadamu ukiingia ndani tu kidogo amua. Utakunywa nini? Waulizwa kila dakika, utakunywa nini? Wasikia choo. Maisha. Pata watu wa Poland hao wanajua kulea. Lakini ukana mtu hasa ukishuta mtu umeumia uambiwi pole. Mashallah. Wacha leo niangalie TV. Amua. Mzungu wangu kwa nataka nipeleke huku.
Shelton managed to break the 9-2 serve twice in the first 5 games. And with de Minaur unable to find a way back into the contest, Shelton were powered to set and match point to advance to the semi-finals of 1000 Masters event in Canada.
Si ni Diana huyu? Huyu ni Makajaksa huyu, Makajaksa.
Makajasa, kijana.
Nimeona Maka Jackson hapa.
Kijana wewe iko shida. Wewe unafanya nini?
Sina, anaangalia TV.
Anaangalia TV hapo. Kama nataka watch, unaweza kaa na pale na bado we naona kama iko mbali.
Basi mimi hata na macho yangu jua kuna shida sasa.
Kijana keti.
Ah, sawa.
Sasa kijana, mimi iko taka chukua wewe. Twende shop na nunua nguo mpya napendeza na ngarangara vizuri.
Ah, sawa, hata hapo utakuwa umefanya lamana sababu nguo zangu ni hizi na hiyo nyumba hapa haipendezi kabisa.
Twende kijana basi.
Haipendezi kabisa. Mimi ni kwa nguo hizi alafu nikiangalia malikia wangu anang'ara kama hivi. Mama! Mimi hata naungulika. Haya sawa, twende mama.
Na twende kijana. Unaenda wapi na remote? Zima basi ile kitu kwanza. We nawasha na zima kama natoka.
Haya sawa.
Na twende kijana yangu.
Twende mama. Ah. Haya ndo maisha. Utakutumia usafiri gani sasa?
Iko rafiki yangu ya zamani anakuja kuchukua. Anaitwa Dida, the boss lady.
Dida.
Wewe unajua yeye?
Mimi hata simjui huyu.
Hata hii ashafika. Hey, boss lady.
Ha.
Hey. Salama. Iko salama?
Niko salama. Nashukuru safari yangu imekuwa nzuri
Ni nani huyo?
Hey, it's been a while.
kabisa.
I like your car.
Hey.
Iko smart sana.
Yeah.
Hii ni ile rafiki yangu.
Ah.
Oh, darling.
Hey, boss lady.
I miss.
Oh, miss you too. How is everything?
Hey, ni nani huyu?
My husband.
Hey, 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 hey. Your husband.
Mimi.
Yes.
God have mercy upon us.
Baby, mbona nataka kunihagi?
Hii ndo mume yangu.
Na umempenda ukamridhia?
Kabisa. He's so handsome.
Hivyo alivyo.
Yes.
Hey.
Yeye iko mzuri sana.
Baby.
Mbona hivyo we? Ha?
Mvipi sasa unalumwa nani wewe?
Kwamba uanza mchikungume mzee.
What?
Mimi ni mzee.
Nimependa yeye.
Iwa mtaani, iwa mimi ni mzee.
Unapiganirwa hivyo.
Uona niona hivi tu lakini bado mimi nachora vizuri.
Anazona na bahati hiyo eh?
Uzee wa sura tu lakini jimata kukuma undarira. Uyeni.
Oh God.
Risha na ni mbea.
Rafiki yangu wewe ni wa maajabu sana.
Yeye. Kwa nini?
Na unaweza kumuonyesha mbele za watu hivi?
Yes, yeye iko tu sawa, iko tu mzuri. Shida yeye hapana jua kuvaa.
Uwe ndio ambayo ukakuiwa.
Shida yeye hapana jua kuvaa, lakini iko sawa.
Pata mambo yako wewe, wacha kuingilia maisha ya watu. Utanifanya nizungumze ya ndani na tutakosana vibaya sana hapa.
Oh!
Sasa rafiki
Umbali, kakuamini, kakukubali. Okay. Welcome to my car. Welcome to my car.
kijana yangu, wewe nataka gari kama hii?
Mimi nataka gari kama hino tena.
Okay.
Yangu la gari pia.
Mimi nitanunulia yeye gari.
Ah, Arabu kendo mbekwa. Ah.
Una lakini
Ah, let's go, let's go, darling.
Shida gani?
Let's go, let's go, darling.
Wewe najua funga mlango?
mimi nilikuwa zamani nikiwa na gari mimi hata.
Najua? Okay. Boss lady.
Yes,
How is everything?
Ah, it's nice, darling.
Wow.
Hey. Umeni surprise lakini wajua.
I'm happy to see you. Mi pia naona labda anapigia wewe simu pengine wewe iko Amerika.
Mimi nilikuja kitambo hata kushinda wewe. Lakini mimi kwa bahati mbaya sijapata mtu.
Wow.
Lakini wewe umepata.
Bado. Eish. Tena hii kijana yangu
Maisha yanakimbia bwana, kila mmoja ako na bahati yake. Kila mtu ako na bahati yake.
mi napenda yeye sana.
Twendeni.
Wajua nichekesha sana.
Sasa kuchekesha na nini? Kwani miujiza mimi kuwa na mtu?
Miujiza, miujiza. Maana toka nzaliwe sijakuona na mtu tena ukang'oa sonko lenyewe hili.
Ni mambo ya Mungu. Mungu akitaka
Ndani. Sikuamini. Hebu ngoja tukafanye shopping ili afanane na wewe. Sawa?
Yes.
Okay, sawa.
Baba. Shikamoo.
Mara habari asubuhi.
Salama mamkai.
Salama, tumemkaje na wewe?
Nashukuru Mungu.
Mbona na leo umechelewa sana kufungua leo?
Nimechoka sana leo ila mimi nataka niende nikafungue genge la yule bwana.
Ah.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Ah, baadaye basi.
Haya baba.
Haya.
Haya. Chalamanda. Umerudi.